Sijakutupa na kupatana lauda nikilia.
Asante sana mami. Niambie, inachukua siku ngapi kabla ulale na mwanaume mami ukishapatana naye?
Kwani kuna kuchukua siku? Unajua ukichukua siku kuna wengine wanatoka nyuma. Sasa hiyo business and business, wewe mkuta unamuuliza nani protection iko, wewe pita na yeye na kesho uende.
Hata kama hautakaa naye lazima upite naye.
Kwani watu hata kuolewa nao? Si mwanamke ukimpata ni ule wa kusaidia tu, anataka asaidiwe. Unaona na yeye unampeleka wapi?
Mami, yani unapata tu na mtu hata hakuna story, kama anataka anapata.
Bora bora toe hizi. Ako na ngapi? Unamuuliza ako na ngapi?
Hiyo si biashara Samantha.
Eh?
Hiyo si biashara mami.
Hata kama ni biashara ama ikose kuwa biashara, mwanaume apewe haki yake na wewe upewe haki yako na umwachana hapo.
Hii, kwa hivyo hata hakuna kugojea.
Ningoje nini? Nitampeleka kwetu afanye nini? Kuna mwenye kupeleka kwetu nafaa ngoje.
Ametuma SMS akasema, Anita, wanaume waache kufanya hii kitu ikae ni kama rocket science. Tunapatana tu. Kama nakupenda nakupenda, nakutaka nakutaka, basi mbona tusumbuane? Hey. Wanawake mnaniambia siku hizi ni hit and run, hakuna kugojea. Hautaki ndoa, hautaki mapenzi, ukitaka mwanaume unamtaka tu.
Nasema Anita,
Niko salama kabisa mama. Ilichukua muda gani after kupatana na mwanaume uamue kulala naye?
ni wiki moja tu alafu story inaendelea.
Wiki moja tu.
Si ndio? Kwani ni tunaoana, si ndio? Ubeste tu.
Asante sana Lili. Wanawake hawa. Wanaume mpigie simu nieleze wewe utavumilia muda gani ukikaa na mwanamke bila kulala naye?
Mimi inalingana, nataka kumuoa ama ni mtu wa kuokoa kiasi. Kama mi nataka kumuokoa kiasi na yeye aniokoe kiasi, leo anipee namba, kesho tupatane tupike charamba.
Hiyo story ishe.
Niuje sasa tuna mpushi longo tukitafuta nini na ni watu wa kuokoteana.
Mnasumbuana kwa nini?
Eh?
Na kama unataka kumuoa.
Kama unataka kuoa iko tofauti kubwa, kwa sababu mpaka kuna vitu mpaka mfanye utafiti.
Kwa hivyo inachukua muda gani?
Na itachukua tuwania. Juu bibi yangu mwenye niko naye nilichukua mwaka moja na nusu.
Lakini huku nje ulikuwa unaokoa jahazi.
Ai, huku nje mpaka na waleo ujue ananisikia hata anajua.
Ndio nakusikia na anajua. Ezekiel, ukiwa Pangani,
Mimi wangu nimechukua miaka 3 kuanzia 2016.
umekuwa na msichana kutoka 2015.
Unajua kuna wake wenye anakuanga na kiherehere mob sana.
2015 hujai mgusa.
Sijai mguza, nilimguza 2018 mwezi wa 4.
Na ulimuoa.
Bado tunawana mwezi wa 7 ndo tunaelekea sasa.
Mlikuwa mnafanya nini hiyo miaka 3?
Miaka 3 sikujuana tu.
Na mshailala pamoja hiyo miaka 3?
Hapana, tulilala naye ujizia sasa.
Hata mjailala kitanda moja hiyo miaka 3.
Hapana.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Hapo sawa. Hapo naweza elewa kabisa. Samuel, ukiwa Kilimambogo.
Sanitare.
Yes.
Mi niko na mwanadada but tumejuana kwa miaka 2 sasa, hata saa hii sijawahi soma. Amenikazia kabisa.
Sababu yake ni gani?
Mara ananiambia kuna safari, mara kuna shughuli, but yeye anatakanga tupatane tu.
Mpatane tu, lakini hataki kusoma katiba. Utavumilia kabisa baba, ama utaendaje? Kutaendaje?
Ndavumilia tu ndio aliniambia tutaoana mwezi wa 8.
Ni unaona ni kama mtaoana.
Tunaonanga ako serious.